Na nina uhakika nitafanya kazi kama nilivyotumwa na Bwana Diamond Platnumz. Yeah.
Chawa sasa hivi amepewa kitengo kingine zaidi, unaizungumziaje hili?
Hii ni kuonyesha kwamba unapokuwa unajituma kwenye kazi unapata vitu vingi. Ukiwa karibu na Diamond hela zipo wazi tu, ni wewe namna kuzitumia. Utacheza kamari, utanunua nyumba, utapanga au utapelekeza kwenye mambo ya wanawake. Ni wewe mwenyewe matumizi yako, kwa sababu matumizi yako hupangiwi, lakini hela utapata. Yeah.
Kwenye kamari hapo ndio hutaki kuacha kabisa.
Kila mtu ana sehemu zake za kustarehe. Mlevi anakunywa mapombe, anajikojolea, anafanya mambo ya ovyo. Kila mtu ana starehe yake, so I'm happy for that.
Okay.
Yeah.
Bana, Baba Levo ni mmoja kati ya watumiaji wa mtandao wa Instagram na mpaka sasa hivi amekutana na jambo la kublokiwa bana huko na umelalamika hadharani. Imekuwaje kwanza ndugu yetu ameamua kukublock?
Mimi kwanza nimeshangaa HARMONIZE ameniblock na wakati wanaopambana nao ni wengine. Mblock Diamond Platnumz, mblock rayvanny, Lavalava, Zuchu, wote wapige pini. Baba Levo ni nani? Unakuja kunionea sasa. Hii imeonyesha wazi kwamba kumbe ninampaga heka heka. Na heka heka zangu ni kwa kumshauri tu. Au sababu sasa hichi kitendo cha kuniblock amejipikirisha. Nina fake account 19. Zote zinamwangalia mle ndani. Akiruka huku niko naye. So I see you, I see you bro.
Kupitia hizo akaunti zako feki ukiangalia angalia unaona jamaa anaumia sana kuachana na kuachwa na Kajala, kuachana na Kajala au yeye kwake ni fresh tu.
Amepata na muhaho. Kuna muhaho ambao yuko nao kwa sababu unajua walikuwa wameenda vizuri, walikuwa wamepaka wamechora matatu na nini, walikuwa wameenda vizuri. So hichi alichokutana nacho hichi, sisi tunasema amepatwa na muhaho, ana haha. Kisema kweli ana muhaho fulani hivi. Yeah.
Ili swala la yeye kuamua sasa kumtongoza mtoto wa mpenzi wake, wewe kama Baba Levo, tuchukulie sasa kwenye uzazi, wewe bana una mtoto wa kike sasa hivi, ili kama mzazi unalipokeaje? Kama ni adhabu, unaamua kutoa adhabu gani?
Adhabu yangu atengwe. HARMONIZE atengwe paka pale atakapoomba radhi. Umeona bwana, kwa sababu hichi alichokifanya ni udhalilishaji. Huwezi kutaka kutembea na mama na mtoto. Kwa tamaduni zetu za Tanzania hichi kitu hakipo. Kwa sababu na hii imeonyesha wazi mambo wakati anaongea mara ya kwanza kuhusiana na tatizo la rayvanny, alikuwa anaongea kwa chuki na tamaa za kimwili, kwa sababu huwezi kuwa unasema serikali, angalia rayvanny anajifanya yuko juu ya serikali, elelelele, maneno mengi, au sio bwana, serikali hii ya Magufuli unafikiri itakuacha si na nini, kumbe wewe mwenyewe jicho lako liko pale pale kutaka kumtongoza huyo ambao unamuita mwanafunzi, au sio bwana? Sasa yeye haogopi serikali. Sasa atawarudiaje wale viongozi ambao alikuwa anawaambia yale maneno na wakamsupport wengine wakaona kweli anachokiongea ni point. Sasa hivi ataweka wapi sura yake? So amefanya kitu kibaya sana, na sisi kama mashabiki kindakindaki wa Kajala hatuwezi kukubaliana na hichi kitu, hatukubaliani nacho. Yeah.
Ukiangalia zile chati, kuna watu wanasema kama zimetengenezwa, yaani rayvanny ametengeneza kwa sababu ya kulipa kisasi kwa HARMONIZE ambacho alifanyiwa. Zile chati ni za kweli? Rayvanny amezipewa na nani? Pia watu wanajiuliza hilo.
Kutengeneza chati ni makosa kisheria. Kumsingizia mtu chati ni makosa kisheria. Rayvanny sio haka. Haja hack account ya Paula wala ya HARMONIZE. Ina maana kivyo vyote vile, kwa sababu HARMONIZE hawezi kumtumia rayvanny, atakuwa ametumiwa na Paula. Ni Paula yule.
Wana mahusiano ya karibu sana.
Yule atakuwa ni Paula. Sasa kama Paula ameamua kuweka hivyo, ina maana tafsiri yake ni kwamba HARMONIZE hatakwi. Sasa kama hutaki, wewe mtu umemtongoza, haja kukubalia, ushamtumia na utupu na kila kitu. Si usubirie ukubaliwe jamani. Si usubirie ukubaliwe. That is.
Lakini Mange Kimambi leo ameonekana ni mtu ambaye baada ya kuona chati yeye anasema
Mange Kimambi alishindwa bato na Shilole juzi kati hapo. Kwa amepunguza ubora. Sisi wote tulikuwa na mkubali, lakini amepungua ubora. Alipanda bato na Shilole nadhani juzi juzi unakumbuka hapa tukaona alichemka. So sasa hivi hatumwamini tena Mange Kimambi. Kwa sisi ni bora hata tunaendaga kule kuangalia yule kigogo. Yeah, tunaona hamna kitu. That is yeah.
Unahisi ni kwa nini Rayvanny ameamua kuvujisha hizo chats?
Ni kwa sababu HARMONIZE ali play part ya kumchafua yeye kwa serikali na kwa mashabiki wake yeye alipopata tatizo. So that why tunasema hii ni GG. Au sio bwana? The same ulichokifanya Na yeye alichokifanya na yeye ndo kakifanya kile kile. Sasa ukiniambia, nikikwambia ulichoniambia usiseme na kutukana. Au sio bwana? Kwa sababu ndivyo ulivyoniambia wewe mimi. So alichokifanya kwa mimi naona yuko right, yuko sawa sawa, na kama kuna vitu vingine ma voice note na kila kitu amwage mzigo ili tuendelee kuamini kile ambacho yeye anakisema. That is for me, I'm happy for that. Niko vizuri sana.
Na mahusiano ya Rayvanny pamoja na Paula, unaweza ukatuambia labda, kwa sababu mpaka kufikia kupewa hizo chats inamaanisha kuna mahusiano zaidi ya hapo.
Inawezekana bado wanapendana, na mimi ushauri wangu kama nilivyosema mwanzo, mtoto apelekwe, kama ni mtoto apelekwe shule, chuo, asome chuo, amalize chuo, waoane. Yeah, waoane. Yes. Hiyo sio mbaya kwa sababu Rayvanny ni tajiri sasa hivi, amepokea zaidi ya bilioni 1.9, milioni 1900, milioni 1900 Rayvanny amelipwa na wale mziki. So Paula atakuwa amejipatia mme tajiri, au sio bana? Yeah. Yes. Ah, yeah. Hiyo sio mbaya.
Wewe unabariki mahusiano.
Na bariki waendelee.
Wewe bariki, unabariki nini?
Ukiwezekana wazae na mtoto. Rayvanny na Paula.
Wanaendana.
Wanaendana, wanafanana, kama wameweza kuvujishiana mpaka hizo posti na kila kitu, chatting na nini na nini. Mahusiano yako ngangali.
Turudi kwenye vitu serious kidogo. Nijuze kuhusiana na namna ambavyo unatazama mwenendo wa hizi drama zinavyoendelea kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nini athari kubwa ambazo wewe kama Baba Levo unaona, na pengine labda ungeshauri hizi ziondolewe na kutafuta njia nyingine sahihi ya kufanya muziki uende mbele zaidi?
Hizi zinabidi ziendelee. Drama inabidi ziendelee kwa sababu kama ukinichafua afu ukataka eti hapo hapo ndo ziishie hapo hapo, subiri nikurudishie, au sio bana? Alafu ndo tukubaliane sasa tukae chini. Moja kati ya vitu vinafanya wanamuziki wanaendelea kufuatiliwa na kila kitu ni pamoja na drama, kama ni za ukweli, sio vitu vya kusingiziana, vitu vya uongo, sio chuki. Kama ni vitu vya ukweli, leta tukemee. Au sio bana, fulani kafanya hivi, tutakemea. Sisi kwa mfano kama sasa hivi sisi kama mashabiki wa Kajala tunakemea kitendo cha Harmonize kutaka kumtongoza mtoto wa Kajala. Hatufurahishwi kwa sababu walikuwa na mahusiano, tulikuwa tunafurahia mahusiano yao. Sisi mashabiki wa Kajala tulikuwa tunafurahia, lakini this time tumekasirishwa na hichi kilichotokea. Yeah.
Tumeona athari nyingi zinazotokana na mabifu ya namna hii. Kuna watu ambao walifikia hatua mbaya sana, na kuna historia ambazo zinawataja baadhi ya watu hata kuuana kutokana na mianzo kama hii hii. Wewe umesema ni sehemu ya shabiki wa Kajala na unafurahishwa na kinachotokea. Nini fikra zako, wapi fikra zako zilipo kuhusiana na madhara ambayo pengine yanaweza kujitokeza kutokana na bifu hizi?
Kila biashara ina madhara. Hata kucheka sana unaweza ukacheka ukapitilizia huko huko. Au sio bana? Mimi ninachokisema, kama kitu ni cha ukweli kiwekwe wazi. Kitu ambacho kinaweza kusababisha chuki ni kumsingizia mtu vitu vya uongo. Hiyo ndio inaweza kuleta madhara makubwa. Lakini kama kitu ni cha ukweli kiwekwe wazi, tuone imekuwaje.